Biashara ni Njoki Shege, karibu. Mustakabali wa elimu nchini sasa uko kwenye njia panda baada ya wabunge kusitisha utekelezaji wa ripoti ya jopokazi lililobuniwa na Rais William Ruto kutoa mwelekeo kuhusu sekta ya elimu. Hatua hiyo ya bunge la kitaifa imejiri huku wadau wa elimu wakisema baadhi ya mapendekezo ya jopokazi hilo yanakwenda kinyume na katiba. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, wadau hao wanasema baadhi ya mapendekezo yanaashiria mabadiliko ya sheria kwa kupitia mlango wa nyuma.
The only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili.
Hata kabla ya mate kukauka tangu waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza utekelezaji wa ripoti ya jopokazi la elimu, wabunge wameweka breki mageuzi hayo.
Nobody, and I repeat, nobody, no minister of government can purport to make law or do things that appear to be interpreted that they have made law, because they have no capacity to make any law.
Kusitishwa kwa utekelezaji wa mageuzi yaliyopendekezwa na jopokazi lililoongozwa na Profesa Raphael Munavu kumejiri punde baada ya tume ya walimu TSC kupinga baadhi ya mapendekezo ikisema kuwa yanaipunguzia tume hiyo baadhi ya majukumu yake ya kimsingi yakiwemo uangalizi na usimamizi wa wafanyikazi wake.
The business of lawmaking is a reserve of Parliament under Article 109 of the Constitution. As it stands, there's a crisis in the education system with education organs and players existing before the 2010 Constitution intending to seize power within the education sector given these proposals.
Jopo kazi hilo la Munavu lilitoa mapendekezo mengi yaliyonuia kubadili kabisa sekta ya elimu nchini. Baadhi ya mapendekezo hayo tayari yameanza kutekelezwa kama vile wanafunzi wa gredi ya 7 hadi 9 kusalia katika shule ya msingi, kuondolewa kwa neno sekondari kwa shule wanazosomea wanafunzi hao, kufutiliwa mbali kwa kuorodheshwa kwa shule za upili kama za kitaifa, za kaunti, za maeneo bunge au za kata, na kuondolewa kwa masomo ya lazima kwa taaluma ambazo wanafunzi wanachagua, kando na mfumo mpya wa ufadhili wa masomo wa vyuo vikuu.
Important, I think the third bullet.
Kusitishwa kwa utendakazi wa ripoti hiyo ya bunge kumeibua wasiwasi kuhusu kwa nini mageuzi yalikuwa yakitekelezwa kabla ya kuidhinishwa na bunge kuwa sera, kanuni au sheria.
That there is no person who can make any law or who can pronounce himself on anything that has a force of law except this house, Mr. Speaker.
That not only is it a policy document that has not crystallized into law under Article 95, but they have purported to appoint an implementation committee which is implementing it already.
But if they want a parliamentary initiative to change any bit of the Constitution or anything that touches on the Constitution, then it must begin from this House. Honorable Speaker, anything touching or even on statutes.
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amepewa makataa ya wiki 2 kueleza matukio hayo ambayo yanatoa mustakabali wa elimu kabla ya mitihani ya kitaifa kuanza. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Mshukiwa.